Mtazamaji wa PMTV, kama nilivyokujuza, leo siku nyingine tena ndani ya Singida, wekundu wa Msimbazi Simba wanakuja hapa kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya soka ya NBC kwa ajili ya kuvana na klabu ya soka ya Ihefu, wao hivi sasa wakifahamika kama Singida Black Stars, lakini makazi yao yametoka kule mkoani Mbeya na kuhamia hapa Singida, ikiwa ni rasmi sasa itakuwa timu ya mkoa huu, lakini kule katika makabrasha ya TFF bado inakuwa inafahamika kama Ihefu. Kumbuka kwamba kupitia pmbet.co.tz ni sehemu ambayo unaweza ukaingia na kuweka ubashiri wako wa michezo mbalimbali, lakini tofauti yetu na watu wengine kwamba sisi licha ya kwamba utafanikiwa kupata fedha yako ya ule mkeka ambao umeuweka, unakuwa una nafasi kubwa ya kuingia katika promotion kubwa ya Super Royal Sports, promotion ambayo itakupa wewe nafasi ya kujishindia fedha, lakini vile vile gari aina ya Toyota IST. Kumbuka kila baada ya wiki 5 mshindi wa Toyota IST anakuwa anapatikana. Kwa hiyo cha kufanya, endelea kubashiri kupitia pmbet.co.tz. Mimi ni Petro Mzigu, leo niko na Dr. Mo. Yeye umemzoea akizungumza sana kama shabiki, lakini leo anakuja kiutofauti, anatupa maneno ya kiushabiki, lakini vile vile anatupa uchambuzi wa kiufundi juu ya yale ambayo tunatarajia kuyaona hapo baadaye.
Leo nakuletea tactical board. Hii ni device ambayo inatumika kuchambua mpira. Ule uwanja unaoona pale uwanjani CCM Liti tumeuhamishia hapa kwenye tactical board. Maeneo yote kiufundi kuanzia kwenye eneo la nyuma, katikati mpaka eneo la mbele yameonyeshwa hapa kiweredi namna ambavyo vilabu hivi viwili, maanake klabu ya Simba pamoja na hawa Ihefu Singida Black Stars watakwenda kumenyana leo saa 10 kamili pale uwanja wa CCM Liti. Twende na mimi, uwe pamoja na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwenye huu uchambuzi wangu ambao nimekuletea. Mwalimu Benchika amekuwa ni muumini wa mfumo wa 4-2-3-1. Ni mfumo wa 4-2-3-1, yani 4-2-3-1, mfumo ambao mara nyingi unampaga option ya yeye kuanza na mshambuliaji mmoja mbele. Maana yake labda ni Pa Omar Jobe au ni Michael Fred Coban, inategemea na yeye ambaye ataanza nao. Lakini mechi ya leo mimi binafsi Dr. Mohamed Hamisi, msemaji wa tawi la Simba VIPA, shabiki mchambuzi, nitamani aanze na mfumo wangu huu wa 4-3-3. Y 4-3-3. Maana yake ni mfumo ambao nyuma atakuwa na back four kama ambavyo unaona shape hii, beki wa nne maana yake namba 2, of which leo nitamani aanze Israel Patrick Mwenda, namba 3 Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala, namba 4 acheze Che Malone Fondoh, na namba 5 leo asicheze Henock Inonga ila acheze Hussein Kazi kwenye eneo hili kwenye center back. Then kwenye viungo wawili wa katikati manake double pivot unamzungumzia ni Fabrice Luamba hapa na mchezo wa National Ahly pale away Cairo International Stadium. Unazungumzia Misri, kuna makosa mengi alikuwa akizalisha kwenye eneo hili la kiungo, alikuwa anatengeneza space kubwa baina yake yeye na Fabrice Luamba Ngoma ambao wapo kwenye eneo la typical defensive midfielder, of which ilikuwa ni faida kwa opponent maana yake National Ahly kupitisha mpira kwenye eneo hili la katikati, kwa sababu kulikuwa kuna uwazi, walikuwa wanatengeneza space. Then Babacar Sarr alikuwa akipanda kwenye eneo la juu kuengage kwenye transition to attacking, maana yake kwenye ushambuliaji alikuwa anasahau kurudi kwenye natural position. Kwa hiyo eneo hili la ulinzi wa katikati, maana yake kwenye defensive alikuwa analiacha wazi, alikuwa analiacha na mtu mmoja ambao alikuwa ni Fabrice Luamba Ngoma na kuletea shida kwenye eneo la kuzuia, na hatimaye back four ilikuwa inalindwa na kiungo mmoja na sio viungo wawili. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi opponent, maana yake viungo wa National Ahly, nazungumzia mchezo uliopita kimataifa, kutako the space eneo hili na kupitisha mpira na hatimaye kuleta hatari kwenye eneo letu la ulinzi au la mstari wa mwisho wa uzuiaji. Na ndio maana leo nimeopt kuanza na Mzamiru Yassin, kiungo punda Mako. Mara nyingi amekuwa akicheza more defensive kwenye eneo hili na amekuwa kama muhanga, kama baba ambaye anailinda ngome yake isiweze kufikiwa kirahisi. Na ndio maana mimi nimeweza kuopt kwamba aanze na Mzamiru Yassin instead of Babacar Sarr kwenye eneo hili. Lakini eneo la kiungo namba 10, maana yake playmaker, leo nitamani mwalimu asimchezeshe Saido Ntibazonkiza, ila aanze na Clatous Chota Chama kwenye eneo hili ambao atacheza juu ya viungo wawili wakabaji kama playmaker. Maana yake kama Chama akilisogelea Chama anakuwa hatari zaidi, kama akilisogelea sana goli, akilisogelea lango anakuwa hatari zaidi kuliko akilikimbia lango. Chama akicheza kama namba 11 kama alivyocheza mchezo uliopita dhidi ya Mashujaa, alicheza kama namba 11, lakini michezo yote miwili Simba dhidi ya National Ahly wa home and away wa Mkapa pamoja na kule International Stadium Cairo, Misri. Alicheza kama left wing akiwa ni force wing ambaye alikuwa anafanya transition kutoka kwenye eneo la kushoto kuja kwenye eneo la katikati, kuongeza concentration kwenye eneo la kiungo namba 10. Maana yake tulikuwa tunacheza na playmaker wawili, maana yake Saido pamoja na Fabri, na Clatous Chota Chama kwenye eneo hili, kwa sababu muda mwingi alikuwa anakuja hapa na Zimbwe Junior mara nyingi alikuwa anapanda kwenye eneo lake kuziba nafasi hii, kucheza kama winga, wing back, maana yake ni beki ambaye anacheza kama winga na wakati huo ni beki ambaye anacheza kwenye eneo lake la kuzuia. Hasa hatari ya kucheza hivi, maana yake kama kutana na timu ambayo ina winga wazuri kama National Ahly ambayo ina Hussein El Chahati na mtu kama Percy Muzi Tane Tao, ndiyo maana ikawa rahisi kwa sisi kuconcede goli, kufungwa goli la mapema kwa sababu ya shape hii. Maana yake Percy Muzi Tane Tao kiungo cha katikati kilipoanza hatia eneo la katikati kwenda kwenye eneo la kulia, walimkuta Chama yupo katikati, aliyekuja kuziba space alikuwa ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior, na ili eneo lote likabakia wazi ambalo driver wao, manake unazungumzia winga wao wa kulia, alidrive eneo hili akatumia inner half space akaingia katikati kuja kupiga cross ambayo ilikuwa ni cross yenye mwendo wa kasi ambao ulisababisha center back wetu manake Henock Inonga Varane Baka kuokoa ule mpira kwa mpigo mdogo, hatimaye akatoa assist kwa mfungaji wa goli ambaye alikuwa ni kiungo Koki kutoka kwenye eneo la katikati akaja kuscore. Ndio hatari ya kumtumia Chama kwenye eneo la kushoto. Sasa tukiwa hatuna mpira, off possession, tunafanyaje? Shape gani ambayo tunatengeneza kwenye eneo hili? Maana yake wao wakiwa wanaanza na mpira, maana yake tunazuia hapo. Sisi tunarudi haraka ku take the space. Maana yake Shomari Kapombe anarudi kwenye natural position. Shomari Kapombe hatakuwepo, nitamani aanze hizi hapa kwenda kwenye eneo namba 2. Atarudi kwenye eneo ambalo ni natural position. Shabalala the same, Shemaluni the same, pamoja na Henock Inonga Vane Baka watarudi kwenye eneo hili. Wakati huo two defensive midfielder ambao unazungumzia Fabrice Luamba Ngoma pamoja na kiungo Punda Mzamiru watarudi kwenye eneo hili hapa kulinda hii back four. Kumbuka hii back four ni kama malikia anavyolindwa. Ina maana ukilinda hii back four vizuri ndio rahisi wewe kuweza kuepukana na hatari za kufungwa. Kwa hiyo hii back four ikifikiwa kirahisi ndio maana timu inafungwa kirahisi. Kama back four haifikii kirahisi, maana timu hiyo haiwezi kufungwa kirahisi, kwa sababu hawa viungo wakabaji wawili wanafanya kazi yao ipasavyo. Na huyu namba 11 anarudi hapa na huyu namba 7 anarudi hapa katikati, watengeneza mstari huu, shape hii ambayo wanakuwa ni watu wanne nyuma ya mpira kwenye eneo la katikati. Lakini pia namba 10 ambaye ni Chama naye pia anatakiwa arudi kwenye eneo hili hapa kuja kuzuia, of which namba 9 mtamwacha hapa ili mnapopata mpira mnafanya counter attack to place, maana yake kupeleka mpira kwenye eneo la mbele, of which mtakuwa na mshambuliaji mmoja ambaye anaweza akadribble na akaisumbua safu ya ushambuliaji na mkaenda kufunga magoli. Kwa hiyo mkishambuliwa tuna shape hii hapa, maana yake watu watano kwenye eneo la katikati, kwenye midfield area, kwenye eneo la katikati, alafu nyuma tutakuwa na back four, maana yake watu tisa nyuma ya mpira, wakati huo mmoja atakuwa mbele. Kama tutakuwa na watu tisa nyuma ya mpira, then yes, wao washambuliaji wao maana yake 11 amepanda hapa, namba 7 amekuja juu, namba 9 amekuja hapa, namba 10, maana yake ni 9 against 4, maana yake ni watu tisa dhidi ya wanne. Kwa hiyo inakuwa rahisi kuchukua mpira kwenye mazingira haya, kwa sababu idadi ya namba ya opponent wa Ihefu au Singida Black Stars itakuwa ni chache kulinganisha na wachezaji ambao wa Simba wamekaa kwenye ile eneo, na hatimaye mtachukua mpira, mtafanya interception, mtaanza build up phase tena, mtaenda mbele.
Endapo mkiunasa mpira, namna gani mnaweza mkaanza mashambulizi sasa hao wachezaji wakiwa katika hizo hizo nafasi?
Yes, wakiwa kuna nafasi, kuna shape kama hii. Kwa mfano maybe mpira umekamatwa na Chama na Mohamed Hussein Zimbwe Junior namba 3 hapa, kaubloko mpira hapa, anaweza akaanza hapa kwa huyu namba 11 ambaye ana uwezo wa kukimbia kwa speed. Willy Essomba Onana anaweza kufanya running with balls au dribbling with speed with anticipation kwenye eneo la wide, akatembea kwenye eneo la wide kwa haraka. Wakati huo Pao Jobe anasogea hapa kwenye eneo hili, Chama anakuja paka hapa, huyu Skip Days atakuja hapa, hawa viungo wote watapanda paka kwenye eneo hili la juu, na hawa back four watapanda paka mstari wa mwisho hapa katikati, watakuwa hapa. Unaelewa vizuri? Kwa huyu atakimbia haraka, atafanya option kama anakimbia kwenye eneo la flanks, anaweza akakimbia mpaka mwisho, then akafika hapa akaingia, tunasema ni inner half space, kutumia eneo hili hapa kuja kuingia katikati. Akiingia kudribble vizuri, anaweza akafanywa madhambi ikawa penalty, au akapata nafasi ya kutoa pasi hapa fupi kwa Omar Jobe, Omar Jobe akaweza kufunga au huyu Fred Koba kufunga kirahisi, sababu ndio amekaribia goal. Lakini kama kipa ataokoa kwa kutema, maana yake hii second balls, huyu namba 10 ambaye atakuwa karibu na goli, itakuwa rahisi sana kuchukua mpira, kufanyia rebound au kuupiga tena pigo lingine, hatimaye kupata goli. Kwa mara moja au nyingine.